Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Ni jambo la kutamausha kwamba kuna tafsiri mbalimbali na hata mafundisho potovu kuhusu neno la Mungu. Swali ni je, kweli ni ipi? Kwa neema yake Mwenyezi Mungu, hiki kitakuwa kipindi cha kukuwezesha kuyajibu maswali ambayo yalikuwa yanakutatanisha kuhusu maandiko.
Karibu mpenzi mtazamaji pote ulipo, hiki ni kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Na leo tunakuwa tumejaliwa kuwa na walimu ambao tutaweza kuzungumzia mada ya siku ya leo. Mada ya siku ya leo tunaendeleza mada tuliyokuwa nayo wiki iliyopita juu ya uungu. Na tuliona kwamba uungu ni utatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo leo tutaangalia changamoto na maswali ambayo watu wako nayo chungu nzima juu ya uungu wa Mungu wetu. Na kabla mambo yote, Mungu anasema ya kwamba anataka dua na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo nitaomba mwalimu Emuria aweze kutuongoza kwa ombi kabla tujaanza kipindi.
Na tuombe. Baba mfalme wetu, muumbaji na Mwokozi, twaja mbele zako tukihitaji utuongoze, tukihitaji utuelimishe kupitia Roho wako Mtakatifu, na mtazamaji pia uweze kumsaidia, hata yule asiye na afya uweze kumjalia kuwa na afya nzuri. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba.
Amen.
Amen.
Basi mtazamaji, tulikuwa na wiki iliyopita tulizungumzia juu ya uungu. Tukaona kwamba Mungu ni mmoja na ni utatu, kwamba nafsi tatu na inaitwa Mungu au uungu au Trinity. Kwa hivyo tuligundua ya kwamba Trinity ni kwamba ni utatu mtakatifu, Mungu mmoja lakini ndani yake kuna utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mwalimu alidhihirisha kwa maandiko vizuri sana. Kwa hivyo leo tunaangalia uhusiano wao. Tumejua kwamba kuna Baba, Mwana. Je, ni nini kinawafanya kuweza kuwa pamoja? Walimu, nafikiri ya kwamba tulipata kuangalia, na upande huu tulijaliwa kuwa na mwalimu ambaye kama umekuwa mara yako ya kwanza kusikiza kipindi hiki, tuna mwalimu kule mwisho. Mwalimu wetu anaitwa Peter Wanyonyi kutoka sehemu za Chebareria. Peter, karibu kwenye ukumbi.
Yaani Kitale Trans Nzoia.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Kitale Trans Nzoia.
Ningependa pia kukaribisha mtazamaji na kusalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, karibuni kwenye kipindi.
Asante. Anayefuata kwa karibu sana ni ndugu Moses Emuria kutoka sehemu za Chebareria. Nilikuwa nakosea ile ya kwanza.
Ya, hiyo ndio yangu sasa.
Kwa hivyo sasa huyu anatoka Chebareria, yule ni Trans Nzoia.
Mpenzi mtazamaji, amani ya Bwana iwe nawe. Karibu tena.
Na aliye karibu nami kabisa hapa ni mzee Eli Kidiga kutoka sehemu za Kitale, na ningemwomba pia aweze karibia kwenye ukumbi.
Ndugu mtazamaji, nakukaribisha. Kama hukuona uhondo wa kipindi, sasa ndio unaenda kusikia utamu wa uungu jinsi ulivyo na jinsi wanavyofanya kazi. Karibu sana mtazamaji.
Asante. Mimi wako mwelekezi ni Julius To. Karibu kwenye kipindi hiki. Mwalimu, tungetaka kuangalia jana wiki iliyopita tuliangalia sehemu hii nyeti sana juu ya Mungu. Tukaona mtazamaji kwamba Mungu huyu ni Mungu wa utatu na ndio maana ni tofauti na miungu mingine yote. Hebu tuangalie uhusiano wao ni nini, kwamba tuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nini kinawafanya kuwa na umoja huu na ni nafsi tofauti?
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii, na mtazamaji pia nasema asante sana kwa kuchukua fursa hii kuketi na kutazama na kusikiliza ujumbe unaotoka ndani ya Biblia juu ya uungu, jinsi wanavyofanya kazi. Kwanza kabisa ningeanza na kitabu ni cha Yohana 5 mstari wake ni wa 19. Biblia inasema maneno mazuri tena matamu sana. Biblia inasema namna gani?
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo Bwana amuona Baba analitenda.
Hebu rejelea andiko nzuri.
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda.
Ndio. Asante sana. Katika andiko hili Biblia inasema ya kwamba mwana hawezi hakafanya jambo mwenyewe, ila lile aliloliona Baba akilifanya ndilo atakalolitenda. Ni sawasawa na vile katika kitabu ni cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 26, hapo Mungu aliposema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Basi kile anachofanya Mungu na ndio mwana anachofanya, na kile anachofanya mwana na ndio Roho Mtakatifu anafanya. Basi wanashirikiana kwa habari moja, wanafanya kazi yao kwa pamoja.
Mungu huyo mmoja.
Na wote ni waumbaji.
Sasa tunakuja namna hii. Mungu aliumba kila kitu kilichomo duniani. Ukisoma kitabu cha Isaya 45 mstari wake wa 18, Mungu aliumba kila kitu ambacho kiko duniani. Na pia ukisoma katika kitabu ni cha Ayubu 33 mstari wake ni wa 4. Biblia inasemaje kama mmefika kwa hiyo?
Nataka tusome Isaia.
Ayubu. Isaya nishaeleza maneno yake.
Ayubu
Ayubu 33
Ayubu 33
fungu lake ni la 4.
ni la 4.
Biblia inasema, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai.
Isome. Ya. Asante sana. Katika Ayubu, Roho wa Mungu pia alifanya namna gani?
aliumba.
Aliumba. Yeye aliumba. Hapa pale Mungu aliposema ya kwamba na tuumbe mtu kwa mfano wetu, Mungu akaumba, Roho wake, Roho wa Mungu pia akafanya namna gani?
Akaumba.
Akaumba. Na pia neno ambalo tunamtambua kwa ufasaha sana ya kwamba ni Yesu Kristo. Yeye naye alifanya namna gani? Aliumba.
Aliumba.
Kwa hivyo usawa wao ni kwamba walifanya namna gani? Waliumba. Huyo Mungu mmoja hawezi kujiacha, hawezi kuachana na mwingine.
Mwalimu Kidiga unalipi? Asante. Yes, mwalimu.
Andiko hili linalosema ya kwamba pia neno aliumba ni kitabu cha Yohana 1:1.
Yeah.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote
Ndio.
Fanyika.
kilichofanyika. Kwa hivyo tunaona hapo ya kwamba neno hilo lilifanyika, lilihusika katika uumbaji.
Ndio ilifanya kila kitu.
Ndiye lilifanya uumbaji.
Aha.
Na unapoangalia pia unakuta ya kwamba katika kitabu hiki ambacho ni cha Waebrania sura ya 11.
Waebrania 11.
Twende pale.
Yaani kitabu cha imani, mashujaa wa imani.
Yapo sasa.
Yeah.
Tusome sura ya 11, fungu lake bila shaka ni la 3.
Inasema hivi fungu la 3, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Naam. Aha. Asante sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kumbe ulimwengu tufahamu ya kwamba uliumbwa kwa neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Na neno hilo tunaona ya kwamba ndio Yesu Kristo. Kwa mujibu wa Yohana Injili 1 fungu lake la 14. Asante.
Asante sana mwenyekiti.
Naam.
Katika sehemu hii bado tunaendelea kuangalia usawa. Ni nini Mungu anafanya na nini Roho anafanya. Je, kuna mwingine ambaye anaweza fanya maneno kinyume cha mwingine? Hebu nisaidie kitabu cha Yohana 5 mstari wake ni wa 21.
5:21 kitabu cha Yohana inasema mwalimu, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatakao.
Yeah. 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 Biblia inasema ya kwamba kama vile Baba awafufuavyo wafu wakawa hai, hivyo hivyo na mwana anafanya namna gani?
Anafufua.
Anafufua. Na jero naye ufufua ama hapana? Hebu soma kitabu ni cha Warumi 8:11.
Warumi 8:11 nasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu hatauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
Yeah. Ndani yenu. Haleluya.
Kuna jambo lingine mwalimu.
Kabla jambo hilo.
Malizia.
Bwana Mwenyekiti,
Kabla jambo hilo hapa tunaona ya kwamba Mungu anafufua, Mwana anafufua, Roho anafufua, na kwanza anatia uzima.
Ngoja maliza alafu mwalimu. Yes.
Hivyo ndio maandiko yanaeleza. Kwa hivyo wako sawa. Mungu ni mmoja katika nafsi ngapi? Tatu.
Tatu. Ulikuwa na jambo la kusema mwalimu kabla sijapatia?
Yeah.
Jambo nilokuwa nalo la kuongezea ni kwamba pia wote wanahusika katika ukombozi. Ikikuja kwa mpango wa ukombozi tunaona katika kitabu hicho cha kitabu hicho ambacho ni cha Mathayo sura yake ya 28. Fungu lake ni la 19.
Oh.
Andiko linasema namna gani?
Inasema hivi, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Naam.
Niendelee?
Kwa hivyo tunaona pale wote wanahusika katika mpango huo wa ukombozi wa mwanadamu.
Wa ukombozi.
Ya kwamba enendeni ulimwenguni mwote, Yesu akasema akituma wanafunzi wake, mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana Na la Roho Mtakatifu.
Baba
Pia ukisoma kitabu cha Waefeso 4 fungu la 30.
Mwalimu, kabla Efeso ile ulikuwa na jambo mwalimu, ili tuweze kutoka pale, maanake tunaona wako na sifa sawa.
Yeah.
Yes.
Wao walikuwepo tangu milele.
Yeah.
Yes.
Wao wana ufufuo.
Yeah.
Wao wana uzima.
Wao waliumba.
Wao wana ukombozi. Waliumba. Hizo sifa zote wote wako nayo. Ulikuwa na lipi mwalimu kuongezea kabla tujapatia mwalimu, alafu tuingie kwa swali ambalo naona.
Unajua jambo kuu, Bwana Mwenyekiti, jambo kuu kuliko mambo yote ni ukombozi wa mwanadamu. Hilo ni jambo kubwa sana.
Asante.
Hata katika ufufuo, ili Yesu adhibitike kwamba ni Mwokozi, lazima afufuke. Sasa kazi hizo ni za maana sana. Na ndio unaona katika kazi ya ukombozi, unaona ili Mungu aje awe mwanadamu, aliyefanya hii kazi kubwa ya kufanya Mungu awe mwili ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu tunaona Maria alichukua mimba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na unajua kuna shida ambayo inapata dunia. Bwana Mwenyekiti, kuna shida inapata dunia. Mtu atauliza swali, ujauzito aliyopata Maria si ni ujauzito wa kawaida? Mnasemaje Mungu akaingia? Hakuna kitu kama hiyo. In other words, maswali kama hayo ya upuzi haiwezi kutuleta tukaelewa kwamba Mungu alishuka akalala na mwanamke, mwanamke ndio akapata. Tunaona hapa ni nguvu za Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akamshukia Maria, akamfunika na kukawa na kitu ndani yake ambayo ni uungu kwa ajili ya ukombozi.
Ndio kwa ajili ya ukombozi. Asante mwalimu, nashukuru kwa hilo kwamba ulikuwa na jambo la kuongezea mwalimu, ili tuingie swali.
Nilikuwa nataka tutilia mkazo katika kitabu cha Luka 1:34 ambaye nasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Kwa hivyo tunataka kuangalia vile Yesu aliweza kusaliwa.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona uhusiano wa Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu ili aweze kuchukua namna ya mwanadamu.
Walishirikiana wote.
Shirikiano. Lakini nataka turudi katika mpango ya uungu. Uungu, mnasema Yesu ni Mungu. Na hapa tunaangalia kwenye kitabu cha waraka kwanza Yohana 4 mstari wa 9. Inasema ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na huko mninyi mnasema ni nani? Ni Mungu. Mnatuchanganya, maana yake anasema sasa ni mwana wa Mungu. Huyu Yesu anasema, Yesu mwenyewe anasema Baba ni mkuu kuniliko. Na nyinyi hapa mnasema wako sawa. Hivi mnadhani mtakuwaje? Hebu soma kitabu hicho cha Yohana 14 mstari wa 28 ili tuweze kuangalia. Kwa hivyo tunapoangalia haya mafungu, kuna mtu anauliza swali hilo, je, inakuwaje mnasema wako sawa?
Andiko linasema, mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu.
Ndio.
Kama mungalinipenda mungalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Yesu mwenyewe amesema kuna mkuu kuliko, kwa hivyo anafaa kuitwa mdogo.
Anasema naenda kwa, anasema kuliko mimi.
Yeye ni mdogo.
Na nyinyi mnasema wako sawa?
Alafu sisi tunasema wako sawa.
Hebu mtazamaji anataka kuelewa hiyo walimu.
Wacha tuangalie ndani ya maandiko.
Maandiko.
Maana hii ndio kitabu ambayo inajibu mashaka yote. Maswali kama hayo yamewatatanisha watu wengi.
Toa mwalimu, naona muda wetu tunatupa kisogo, ni vizuri uweze kwenda tu kwa andiko mara moja.
Wacha tuende kwa haraka sana.
Yes.
Ni kwa nini Yesu anasema ya kwamba yeye ni mdogo kuliko Baba? Wacha tuangalie katika kitabu ni cha Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5 na 6.
Nasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Uingie 7. Inasemaje? Ndio. Ndio. Bali ya. Achia hapo kwanza kidogo. Mpenzi mtazamaji, andiko linasema ya kwamba Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu. Hakuwa na namna ya kibinadamu wala namna ya kimalaika, lakini namna yake, origin yake, asili yake ni Mungu. Lakini sasa katika asili ya uungu alijifanya kana kwamba yeye sio Mungu. So mtu akijifanya, kuna mwalimu wa watoto anaweza enda kuwafundisha watoto, ajifanye atambaye kama mtoto, ajifanye mtoto mdogo, lakini si yeye ni mtoto mdogo.
Ajifanya mtoto si maanisha Asante.
Ajifanye mpaka atoe sauti ya mtoto mdogo, si kwamba sauti yake ndio hiyo.
Kwa hivyo Yesu, kwa sababu ya muda mwalimu, nitakatisha kidogo kwa sababu tutakuja tuendelee. Tuachie hapa hapo tu, usiondoke. Mtazamaji, tumesikia habari ya kwamba Yesu anasema anaenda kwa Baba ambaye ni mkuu. Usiondoke pale, tunaenda tu pumzikoni kidogo, alafu tutarejea tuanzie hapo hapo tupate kujuzu zaidi.
Mungu akubariki tunapoenda pumzikoni.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Ni jambo la kutamausha kwamba kuna tafsiri mbalimbali na hata mafundisho potovu kuhusu neno la Mungu. Swali ni je, kweli ni ipi? Kwa neema yake Mwenyezi Mungu, hiki kitakuwa kipindi cha kukuwezesha kuyajibu maswali ambayo yalikuwa yanakutatanisha kuhusu maandiko.
Karibu mpenzi mtazamaji pote ulipo. Kama umefungua runinga yako hivi sasa, tunaendelea na kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Na mada ya siku ya leo ilikuwa ni endelezi la wiki iliyopita juu ya uungu. Na walimu wametuonyesha na kudhihirishia wazi ya kwamba Mungu tunayemwabudu na Mungu wa kweli ni Mungu wa utatu, kwamba kuna Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na hao ni umoja. Na tukawa tunaangazia sana juu ya Yesu. Na mwalimu tukawa tunauliza swali. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana 14:28 akisema ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko Baba ni mkuu kuliko Mwana. Na ndio mwalimu alikuwa anaendelea kutuelezea zaidi. Akatoa kitabu cha Wafilipi 2:5 mpaka mstari wa 7. Mwalimu, tulikuwa tumeachia pale. Mtazamaji wetu, karibu ili tupate kuendelea. Mwalimu, tulikuwa tumeachia pale. Ni kwa nini ukatoa ile andiko? Kwa sababu Yesu anasema mimi ni mkuu, Baba ni mkuu kuliko mimi.
Asante sana mwenyekiti na mtazamaji. Andiko lenyewe linajibu swali ambalo limeulizwa. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba mimi ni mdogo, baba yangu ni mkuu. Alisema ukweli. Kwa sababu gani? Yeye kwanza alishuka na akaacha uungu, akaingia kwa ubinadamu, akachukua ubinadamu. Kwa hivyo hakuna ubinadamu unaozidi Mungu. Hakuna ubinadamu ambao ni mkuu kuliko Mungu. Kwa hivyo Yesu akiwa katika ubinadamu ilibidi aseme ukweli ambao ni wa ubinadamu, kwamba mimi ni mdogo, Baba ni mkuu.
Kwa sababu
Bwana mwenyekiti, watu wanauliza watu wamechanganyikiwa na imani potofu kwamba Mungu hakushuka chini, alikuja akawa mtakatifu.
Kwa hivyo yes.
Mwanamke alikuwa mtakatifu, Mungu mwenyewe ndani ya mwanamke akawa mtakatifu, alafu wote wakashiriki utakatifu akaenda mbinguni. Sisi ni wenye dhambi bwana. Sasa sijui tutasaidiaje?
Yes, mwalimu.
Ningependa niweze kuthibitisha kwamba Yesu alifanywa mdogo katika hali ambayo alishuka kuwa mwanadamu.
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 Kitabu cha Waebrania 2 fungu lake la 9. Ila la 9.
2 fungu lake la 9, kitabu ni cha Hebrews ama Waebrania.
Andiko linasemaje?
Inasema hivi,
Yes.
inasema ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Nasikia hiyo? Kwa hivyo andiko lenyewe hapa limethibitisha ya kwamba alifanywa mdogo punde kuliko malaika ili aweze kuonja mauti kwa niaba ya kila mtu ambayo sisi.
Kila nafsi.
Kwa hivyo alikuja akafanyika mwanadamu ndiye aweze kutukomboa.
Kwa hivyo
Haya, mtu anauliza swali.
kidogo kidogo mwalimu, mtazamaji anaangalia pale. Kwa hivyo mwalimu anataka kumaanisha kwamba Yesu alichukua namna ya mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu.
Alikuwa ni Mungu.
Alikuwa Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%.
Bila shaka. Na andiko la
Na ndio maana anaposema Mungu ni mkuu, anasema akiwa kwa mwili.
Kwa hivyo bwana mwenyekiti, yeye hakufanya dhambi kwa sababu alikuwa Mungu.
Kwa mwili. Yes.
Sisi tufanye dhambi? Kwa nini mnatuzuia kufanya dhambi?
Kwa sababu alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo anasema kwa nini tuzuia sisi tufanye dhambi? Na yeye alikuwa ni Mungu.
Yeye alikuwa ni Mungu, alishinda kwa sababu yeye alikuwa Mungu. Sisi ni wanadamu. Kwa nini tusifanye dhambi?
Ndio swali.
Hebu ndio sasa tuende katika Yohana 8 tusikie.
Kabla hujasoma Yohana 8 mzee, mwenyekiti, mwalimu mwenzangu, ni kwamba huyu uliuliza swali la kwanza juu ya kwamba yeye anasema ni mtakatifu, mama ni mtakatifu, na watu wakafanya nini?
Wakashiriki.
Wakashiriki, wakaenda mbinguni kwa sababu ni watakatifu.
Mama yupi sasa?
Sasa mamake Yesu kwamba anasema ni mtakatifu, Maria pamoja na yeye ni watakatifu. Ili jambo lilijibiwa na mtazamaji anasikiza. Je, Yesu alikuwa ni mtakatifu ama alichukua mwili wa mwanadamu? Ili swali lake liweze kujibiwa kabla hajakuja swali la pili.
Sasa tuende katika Yohana 8. Warumi 8. Tuanze aya ya 3.
Warumi 8:3. Haya, isome.
Somo hiyo.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3. Basi
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio na dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Amina. Unaona? Yeye alikuja katika mwili wa dhambi, akaishi na mwili wa dhambi, lakini akashinda dhambi. Sasa tukimwamini hata tukiwa katika hii mili ya dhambi, nasi tutakuwa washindi.
Kwa sababu alijaribiwa
Hiyo ndio unaona vile ndugu amesema, alishuka mpaka katika kiwango chetu. Akachukua udhambi wetu, akachukua udhaifu wetu na akashinda.
hali yetu.
Hata nasi tukimwamini katika imani hii ya Yesu tutakuwa washindi.
Amina.
Kwa hivyo sasa Yesu alifaa mwili wa dhambi.
Wa dhambi.
Ndio.
Yaani ni kama kusema ya kwamba mtu ama Emuria alifaa nguo ambaye ina uchafu. Lakini Emuria si mchafu.
Haya.
Kwa lugha nyingine.
Lakini akashinda
Kwa lugha nyingine, walimu kidogo kidogo, walimu, nataka sasa tuweze kuangalia hapo kwa sababu ya muda, kwamba Yesu anaposema ye Baba ni mkuu kuliko yeye.
Lakini akashinda.
Yesu anaposema ya kwamba hakuna mtu mtakatifu isipokuwa Mungu peke yake. Yesu anapotahiriwa, Yesu anaposikia njaa, Yesu anapokuwa na usingizi, alikuwa katika mwili.
Alikuwa katika mwili wa usingizi, katika mwili wa kuhisi njaa, katika mwili wa kuchoka, katika mwili wa kukufa.
Na kuchoka. Aha.
katika mwili wa majaribu, lakini akashinda.
Wa majaribu. Lakini ndani yake kulikuwa na uungu.
Yeye mwenyewe asili yake ni Mungu.
Kwa hivyo hapa ilikuwa ni Mungu na mwili wa mwanadamu pamoja.
Yeah.
Kwa hivyo mwalimu, nashukuru mtazamaji.
So kile kilichokufa si Mungu, ni ubinadamu, ni mwili.
Ni mwili. Nashukuru sana mwalimu Emuria kwa hilo, kwa sababu kuna mtu anasema Mungu Yesu alikufa na uungu pia alikufa.
Ati Mungu alikufa.
Mungu alikufa. Lakini mwandishi mmoja anajaribu kusema kwamba, na amedhihirisha wazi kwamba Mungu anakufa kweli.
Mungu hakufi. Mungu hakufi.
Sasa tuangalie katika bustani ya Gethsemane. Yesu sasa anataka kuchukua msalaba, anataka kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Halikuwa jambo rahisi, kwa sababu ni mzigo, ni uzito, na akalia kama mwanadamu, akalia kabisa, lakini akawa na imani kwa Baba. Anasema kwamba Baba, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu, lakini mapenzi yako yafanye nini?
Ni dhaifu.
Itendeke.
Yatimiza.
Yatimie. Akamwamini Mungu. Ndio unaona katika Ufunuo 14:12 anasema watakao kuwa washindi wawe na imani kama ya Yesu aliyemtegemea Baba na akawa mshindi.
Amen.
Asante sana. Kwa hivyo ni Mungu, si kwamba ni uungu ulikufa, bali ni mwili ulifanya nini?
Ulikufa.
Ni mwili ndio ulikufa.
Ulikufa. Kwa sababu mwili wa dhambi lazima ifanye nini?
Ikufe.
Uweze kufa. Hebu niulize swali pia mwalimu, kwa sababu kuna swali hapa juu ya roho. Mnasema Yesu alikuwa ni mkuu, ni Mungu. Hebu Wakorintho wa kwanza 11.
Wakorintho wa kwanza 11.
Naam.
Yeah.
Mstari wake ni wa 4.
11:4 andiko linasema, kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Endelea.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Anzia 3.
3 inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ni Kristo na kichwa. Nyinyi mnasema kwamba kichwa cha Kristo ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Na mnasema yeye ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Yeah.
Ni hapa kuna nini kunatukia ndasema kwamba kichwa changu ni Mungu?
Oh. Ni kwa nini Yesu ambaye ni Mungu tena ana kichwa ambaye ni Mungu?
Mungu.
Ndio swali hilo.
Ndilo swali.
Okay, nataka niseme ya kwamba mpenzi mtazamaji, andiko hili ni nzuri sana. Na Yesu anapozungumza hapa ama madaraka haya yanapoendelea kuonyeshwa hapa, ni kwamba Yesu kwanza yeye ni Mungu. Na akiwa Mungu wakati wowote ana point Mungu. Hawezi akaelekeza kwingine. Akiwa katika mwili wa kibinadamu bado anaendelea kupoint Mungu. Isitoshe sio hiyo peke yake, hata alipokuwa akiwaambia wanafunzi fanyeni namna gani? Ombeni. Anawaambia ombeni hivi, Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni litukuzwe.
Uliye mbinguni, jina lako lifanye namna gani? Litukuzwe. Yeye akiwa katika mwili na baadaye yeye anatoka anaenda kule. Umeona sasa? Kwa hivyo inabidi mwana aweze kumtukuza Baba na Baba aweze kumtukuza nani? Mwana.
Mwalimu, ili tuweze kumalizia hapo sehemu, tuende kwa upande wa roho, kwamba kitabu cha Yohana 17 mstari wake wa 3 ambalo linazungumzia kwamba Yesu akaza macho yake mbinguni akasema, nitukuze na ile utukufu niliokuwa nao kabla ya kufanya nini? Kuwapo ulimwengu.
Kuwapo dunia.
Kwa hivyo Yesu kwanza mwenyewe alikuwa ni Mungu. Tunamwona akisema ya kwamba Baba, mimi na Baba tu nini?
Mmoja.
Moja.
Ukiniona mimi umemwona nani?
Muona Baba.
Umemwona Baba. Kwa hivyo mtazamaji, tuweze kuelewa, lakini tutakuja kwa swali la roho. Kitabu cha Mwanzo 1.
Yes.
Mwanzo 1 mstari wa 2. Halafu mwingine afungue kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wa 10 kuendelea kusoma pale.
Mwanzo 1:2 nasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mnasema roho ni Mungu. Na hapo anasema roho ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Swali hilo ndilo mwalimu ningependa kuulizia kwamba sasa utajuaje kwamba roho ni ya Mungu? Kwa sababu kuna mtu anasema roho ni nguvu mtendakazi wa nani? Wa Mungu. Na sisi tuliona kwamba roho ni Mungu. Sasa inakuwaje mwalimu hapa roho ni nguvu ya Mungu? Anasema roho ya Mungu wala si roho Mungu.
Asante sana. Kwanza kabisa jina Mungu ni jina, yani ni jina ya familia. Jina ya familia ya wangapi?
Ya huko mbinguni.
Ya watatu.
Yes.
Hakuna mwingine anashirikishwa. Hata Mungu anasema ya kwamba jina langu hakuna mwingine anachukua, wala utukufu wangu sitampa mwingine. Kwa hivyo sasa anaposema ya kwamba roho wa Mungu, roho wa Mungu, Mungu ni roho. Kitabu ni cha Yohana 4 mstari wake ni wa 24. Ilikuwa ni sawa tu aliposema namna hiyo, roho wa Mungu, Mungu ni roho. Soma hiyo kitabu cha Yohana hiyo.
Inasema Mungu ni roho, nao mwabuduo.
Inasemaje? Ya, hata achia hapo kwa sababu tunadili na Mungu. Wacha wale ambayo wanaabudu. Hao wanaabudu sawa. Lakini sasa Mungu ni nani? Ni roho. Na huyu roho, wengine husema ya kwamba ni nguvu.
Sasa bwana mwenyekiti.
Lakini tukiangalia ndani ya maandiko matakatifu ni nafsi. Soma katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 13 mstari wake ni wa 2.
13:2.
Ni nafsi.
Inasema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga,
Hao ni wanafunzi.
Roho Mtakatifu akasema,
Akasema, unaona roho ni nafsi, anazungumza akasema.
nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Yeah. Umeona? Roho wa Mungu.
Asante. Haya pia mwalimu, ningependa niweze kuongezea kitu.
Sawa.
Yeah.
Ya kwamba roho japokuwa ni roho wa Mungu, lakini yeye ni nafsi.
Ndio.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15 fungu la 28 andiko linasema, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwige mzigo ila hayo yaliyo lazima. Roho Mtakatifu na sisi, kuonyesha kwamba roho ni nafsi. Na hawa wanafunzi ambao ni kina Petro pia ni nafsi.
Ni nafsi.
Na hata bwana mwenyekiti, katika Mathayo 4 aya ya kwanza inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Kwa hivyo naam.
Alipandishwa akaongozwa mpaka kule nyikani. Na alipojaribiwa ili ajitukuze, Shetani alipomjaribu, badilishe jiwe liwe mkate, alikataa kwa sababu hakukuwa na ushahidi yoyote ya kuona miujiza ya Baba. Angefanya miujiza jangwani, nani amtukuze Baba? Hakukuwa na mtu. Akakataa, akasema haiwezekani. Sasa unaona, Roho akamuongoza. Shetani akamwambia jitukuze, akasema siwezi kujitukuza kwa sababu hakuna shahidi wa kutoa ushahidi kwamba Baba amefanya nini, ametukuka. Akakataa.
Na pia katika kanisa huyo roho anafanya kazi.
Kwamba la Asante. Tutakuja kuangalia hiyo mwalimu, kwa sababu ya muda wetu. Ni kwamba tunaona kwamba roho huyu Yesu anasema ya kwamba anaenda kumwomba Baba ili amtume msaidizi mwingine.
Mwingine.
Jina mwingine ni la muhimu sana. Mwingine kumaanisha kwamba Yesu alikuwepo na roho huyu anakuja kwa kiwango na kuna mwingine.
Na kuna mwingine.
Kwa hivyo huyu roho ni mmoja wao. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, pote ulipo, huyu ndio Mungu ambaye tunakuletea, Mungu wa Biblia, Mungu wa utatu. Na ndio maana ni tofauti na miungu mingine, hauwezi kufananisha na miungu mingine. Ni Mungu anayehisia, ni Mungu anayeona, aliye na uwezo. Apigiwi kura, hawezi kutolewa kwa kiti chake, ni Mungu wa upendo. Ndugu mpendwa, chukua nafasi ya kumpokea huyu Yesu, kumpokea huyu Mungu wa kweli ambaye aliumba mbingu na nchi na atatupatia uzima wa milele. Mungu akubariki hadi kipindi kinachokuja.